Alhamdulillah.
Bana, dakika 90 zimetamatika hapo. Moja ya mechi bora kabisa, zilikuwa za namna gani kwako?
Ya mechi nzuri, mechi yenye ushindani mzuri, mechi ambayo na vipindi viwili vigumu, lakini huge performance kwa mchezaji mmoja mmoja, uwajibikaji kama timu na ubora na ufanisi wa kutengeneza nafasi. Vilikuwa ni performance ya kiwango cha juu sana, intensity ya mchezo, speed ya mchezo, wachezaji namna wanavyofunguka ndani ya kiwanja, cardiac respiratory endurance zao hazikuwa za kubeza. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa mechi bora sana ambazo tumezitazama msimu huu.
Tuseme Azam wamefaulu kwenye hii mechi au wamefeli?
Oh, kwangu ukichukua overall season wamefaulu kwa sababu ni alama 4 dhidi ya Simba, si ndio?
Yes.
Lakini ukichukulia mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa kwenye kipindi cha kwanza na kile walichokicheza kipindi cha pili, Ibenge mwenyewe ni kama aliua mechi, hasa baada ya kumtoa Idinado, nafikiri na winga mwingine nani alimtoa Idinado, na kuna mchezaji mwingine alimtoa Aba. Yes, Aba hakuwa na makali sana, lakini alikuwa na track back vizuri sana. Hakuwa na spidi nzuri ya kwenda mbele, ila kurudi nyuma kusaidia kaba alikuwa superb. Lakini kwa Idinado ndio ilikuwa kama ameiua mechi moja kwa moja. Yeah.
Malengo ya Simba mengi yalikuwa ni kushinda hii mechi ili kuweka msaazo kwa maana kwenye gap dhidi ya wapinzani wao Young African. Kwa leo ni sehemu gani labda hawakuitendea vizuri zaidi haki washindwe kupata pointi tatu?
Nafikiri ni eneo la umaliziaji bado lina changamoto. Selemani Mwalimu na wenzie bado hawajawa fit sana kwenye upachikaji wa mabao. Hawajai fit sana ile style ya uchezaji ya Simba ambayo wanatengeneza nafasi nyingi. Inahitaji tu clinical, uwe clinical enough unaweza kufunga, lakini wao ndio imekuwa challenge kwa upande wao, na nafikiri wanayo nafasi ya kuweza kurekebisha. Ingali kwangu wakiimarisha eneo la finishing wanaweza kaja wakaleta hisia tofauti kabisa.
Ukitazamaje kiwango cha Aishi Manula akiwa anacheza na waajiri wake wa zamani?
Au performance kubwa sana nzuri, saves kadhaa za maana, lakini hata kupewa man of the match it's okay kwao, lakini kwangu mimi ingekuwa mtazamo tofauti kidogo, lakini bado siwezi kubeza performance yake, maana ameonyesha kitu cha tofauti pia.
Na swali langu ndo la mwisho ilikuwa kwamba mchezaji wako bora alikuwa nani kwenye?
James Akaminko.
Kwa nini James?
James Akaminko wa kwanza, wa pili labda Himid Mao na labda Alassane Kante, kwa sababu mechi bora ilikuwa kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo individual brilliance kubwa ilikuwa kwenye eneo la kiungo kuliko eneo jingine lolote. Mimi ukiniambia mpaka sasa hivi ukiniuliza kwa nini Aishi Manula man of the match, naweza nisiwe na majibu sahihi sana, kwa sababu nikidhani ama nilifikiri kwamba mtu ambaye ana deserve zaidi kuwa man of the match, nilikuwa nafikiri kwamba alideserve zaidi James Akaminko, lakini kuhusu Aishi Manula naheshimu wale ambao wamempa, lakini saves alizozifanya, kuna ile save exception ameifanya upande wa goli la kusini ya Libasse Gueye, that was a crucial save.
Yes.
Lakini ukizungumzia save as save, hata Kasali kafanya hapo save moja kaitoa ya Faisal, bonge la shoot hapo, alafu kuna save nyingine akaja kaifanya hapo hapo nani, kuna mpira mmoja ulipigwa kizaazaa hivi akautoa. So nafikiri kwangu man of the match kwangu alikuwa James Akaminko, labda na Himid Mao.
Kuna minong'ono kwamba goalkeeper Simba namna ambavyo umemtazama kwamba ana makosa mengi mengi kwenye mechi kadhaa ambazo anafanya.
Sasa nitakwambia kitu kidogo tu tena, hiki naomba ngoja niweke simu pembeni ili wale wanaosema waseme vizuri.
Sema vizuri.
Safu ya ulinzi ya Simba inacheza vizuri sana, lakini wanaangushwa na kitu kidogo tu. Kiungo wao wa chini ana receive mpira muda mwingi bila kuscan. Goalkeeper wao ana changamoto ya catching, kushika mipira hasa ya mashuti ya mbali. Kuna shuti kidogo ajifunge pale, na sio mara moja, ishamtokea.
Yes, tuliona ile.
Hata ile mechi na Pamba, unajua ule mpira aliugusa,
Aligusa ukamshinda.
lakini kama angeugusa kwa mkono mmoja, nasema kuupaka mafuta ama kuupiga konzi, ulikuwa unaenda tofauti kabisa, ulikuwa uingii. Lakini akaenda amenyoosha mikono yote miwili, automatic ribs haziwezi kufunguka kwa kiwango cha mwisho. Rib inafunguka kama mkono mmoja unakuwa flexible, si ndio? Na ndio maana magolikipa, nitakupa hii, ukiona goalkeeper yoyote mzuri hauji kuona anasafiri kwenda kuupangusa mpira hivi, Mara nyingi ana dive kuhama upande. Mpira ukipigwa huku utaona anaenda anaruka hivi ili aenda akacheza kama gymnastic, anaenda kupangusa na mkono mwingine. Na ikipigwa huku mara nyingi atasafiri na mkono huu. Ni kwa sababu mkono huu unaenda ukiwa na nguvu kulikoni huu ambao utaunyosha tu. Sio ushanifahamu. Sasa kwa Kasali sio mara moja, sio mara mbili. Akicheza mpira huu wa mbali anauchukulia hapa. Unakuja una bounce kama volleyball. Lazima utadunda, tutarudi. So nafikiri anayo room ya kuimprove. Lakini eneo la pili kwake, wewe goalkeeper lazima wajue wachezaji wako wote, tabia zao na uwezo wao. Umeshajua kwamba kiungo wako wa chini receiving yake mara zote ana receive kwenye eneo ambalo hajascan. Huwezi ukampa pasi hapa kwenye eneo ambalo wale wamempress, utamsababishia tu makosa. Yule sio Akaminko. Tazama Akaminko anavyo receive mpira, sijui ushanifahamu. Yaani ukimtazama ile pasi anavyoanzisha ni kama anampa adhabu mwenzie, lakini is it deserving iwe hivyo? Kwa sababu at the end sio swala la wewe kupasia mpira, usalama wa mpira kwanza. Alikosea hivyo dhidi ya TRA, amekosea hivyo tena leo. Alikosea hivyo kwenye mechi moja walicheza pale nani na Mbeya City, hakuadhibiwa. Alikosea pia kuna mechi nyingine walicheza mkoani, alipasia vile vile, na yule mwenye kureceive na yeye kareceive vile vile, ana receive, amempa mgongo opponent wake kwenye muda ambao hajascan, na yeye anachokifanya akisha receive anaurudisha bila kutazama. Wale wameshajua, ukienda ukimpress kwa nguvu atarudisha. Akirudisha mara nyingi anarudisha pasi ambayo inakuja kwenye spidi kubwa. Goalkeeper inahitaji atulize kwanza afu apige. Akituliza nini kinachofuata? Saduni mwenye akakosa pale. Otherwise ilikuwa tuondoke.
Upate tuambie kwa namna ambavyo Azam walishindwa kuwa na utulivu mzuri kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza tumeona amecheza vizuri, lakini baada ya mwalimu kufanya mabadiliko kwa watu kama kina Nado, kina Faisal, kuna kitu ambacho kilibadilika. Pengine nini ambacho uliona ambacho alikuwa nacho, alikuwa na makusudi mwalimu Ibenge mpaka kuwatoa wachezaji wale?
Sijui sana kuhusiana na hali ya Idinado, lakini nadhani ndio mchezaji aliyekuwa active zaidi kwa Azam kwenye ule mstari wa kushambulia kwa dakika nyingi mchezoni, hasa za kipindi cha kwanza. Sasa nini ambacho kilipungua kwao baada ya kutoka Idinado na yule nani anaitwa Aba, means ilikuwa ni Kapombe amepata nafuu kiuchezaji, alikuwa na uwezo wa kutembea walau hatua 10 na mpira. Huku kwa Aba alivyotoka kazi kabaki kwa Lusajo Mwaikenda, kwa sababu Aba pamoja na madhaifu yake mengi ya kiushambuliaji, lakini alikuwa na track back nzuri sana, anarudi nyuma kumsaidia Lusajo. Baadaye ikatokea Lusajo akajikuta amebaki peke yake. Maana yake Simba wakawa wamefungua flanks zote, na niliona mwalimu anajaribu kucheza inverted kwamba wewe winga ubaki kwenye chaki, fullback anasogea katikati, anaingia kucheza kama kiungo. Unafanya hivyo dhidi ya Simba ambao wameshakuwa na pasa mzuri wa kutoka mipira ya katikati kwenda mbele, watakuumiza tu. Kwa hiyo ni Simba tu waliokosa umakini kwenye kipindi cha pili, lakini mechi Azamu waliua mechi wao wenyewe, wangeweza kucheza mechi bora zaidi ya ile ambayo wameicheza.
Vipi sasa kwa namna ambavyo gepo ambalo limesalia kwa wananchi pamoja na Simba, unaona pengine Simba anaweza akafika au Yanga anaweza akaendelea kuwa pale pale ambapo anapo?
Inawezekana kwa sababu bado kuna mechi ya Yanga na Azamu, kuna mechi ya Simba na Yanga. Mechi zinaweza kaamua chochote. Kesho kutwa tu Yanga anacheza na Pamba Mwanza.
Ndio.
Tuweke akiba ya maneno. Kugumu kule. Kule.
Sasa inategemeaga, unaweza ukaenda Simba paka pagumu, Yanga paka rahisi.
Mwanza kugumu.
Yanga paka hapa rahisi.
Pamba mpaka sasa hivi amekusanya alama 21 kama sio 19 kwenye uwanja wa nyumbani. Ukitoa Yanga, timu iliyokusanya alama nyingi nyumbani ni Pamba Jiji FC. So msiwachukulie poa. Wana timu ya mpira kweli. Wale wanacheza mpira kweli wa. Alafu ni kikundi fulani tu kwa wanaume wenye hasira kali wanaocheza mpira basi. Wapo serious na mambo yao. Yeah.
Na wananchi tumeona pia amerejea kidogo, hasa kwenye mchezo wa jana.
Prisons hayupo pale kwa bahati mbaya. Yanga walikuwa wanaonesha ari, wanautaka mchezo. Kwa sababu kanuni ya mpira wa miguu hata kama ni kibonde unatakiwa kumbutua. Yanga hawajafanikiwa kumfunga goli nyingi, si ndio? Ama hawajafanikiwa kumfunga kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini nafikiri hata kwa kile ambacho walikionesha ilikuwa ndio stahiki ya Tanzania Prisons, kwa sababu hayupo pale kwa bahati mbaya, yupo pale kwa sababu Hajaonyesha performance bora.